Isn't it ironic, though, that the very people Raila fought for sometimes questioned his methods? Some called him a radical. I prefer to say that he was a dreamer, a visionary who dared to walk where others hesitated because he envisioned a future where no one was left behind. In his memory, we've been tasked with the responsibility not just to dream the future, but to shape it. So what lessons can we draw from Baba's life? First, the change is absolutely possible, but it comes with a heavy dose of courage, persistence rather, and let's not forget a sprinkle of humor to lighten those heavy moments. The other day I watched a video of him when he was trying to enter the DCI office. And the officer at the gate told him, I think, Mheshimiwa, you were there. The officer at the gate told him that he can't enter. And Baba turned it into a soap opera. He first tilted his head.
Winnie Odinga anayejulikana pia kwa jina la utani Kazi ni mwanasiasa, mwanzilishi wa kampuni ya ushauri wa mawasiliano na mbunge wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki akiwashirikisha serikali ya Kenya. Alizaliwa tarehe 6 Machi mwaka 1990 na ni binti wa mwisho katika familia ya kisiasa yenye ushawishi mkubwa nchini Kenya, familia ya Odinga. Winnie ni binti wa Raila Amolo Odinga aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Kenya na kiongozi maarufu wa upinzani, na Ida Odinga, mwalimu, mwanamke wa biashara na mkerekezi wa wanawake. Kwa utoto wake, Winnie alikuwa akiwa na uzoefu wa kipekee wa kisiasa na kijamii kutokana na familia yake, jambo lililomjenga kama mtu mwenye msukumo wa uongozi na ubunifu. Winnie ni mtoto wa nne na ni binti wa mwisho katika familia ya Odinga ambao ni mojawapo ya familia zake kisiasa zenye historia ndefu nchini Kenya. Alikuwa na mapungufu ya umri mkubwa kati yake na ndugu yake, jambo lililomfanya awajibike mapema na kuwa mdogo mwenye nguvu ya kujitegemea familia yake. Wakati mwingine Winnie ameeleza jinsi alivyokuwa rafiki wa karibu na baba yake Raila, akimfuata kwenye kampeni za kisiasa, akifanya kazi kama dereva wake, msaidizi wa karibu na mshauri wa mawasiliano. Hii ilimjenga mtazamo wa kina juu ya siasa, maarifa ya hadhara na ustahimilivu wa kujitolea. Winnie alisoma Rusinga School, shule ya msingi iliyopo Nairobi, ambapo aliweza kupata msingi imara wa elimu ya msingi. Baadaye aliendelea na masomo ya sekondari katika Brookhouse International School, shule iliyojulikana kwa viwango vya juu vya elimu na mazingira ya kimataifa. Winnie alifanya utafiti wake wa elimu ya juu kwa kwenda Drexel University huko Philadelphia, Marekani, ambapo alisoma na kupata shahada ya uzamili, bachelor's degree, katika masuala ya biashara na kimataifa ya mawasiliano ya kikoporeti. Uzoefu huu wa kimataifa ulimpa ufahamu wa kina wa biashara, mawasiliano ya umma na ujuzi wa kujiendesha katika mazingira ya kimataifa. Baada ya kurudi Kenya, Winnie alichukua shahada ya uzamili ya MBA, Master of Business Administration, mwaka wa 2016 kutoka United States International University, Nairobi, ambapo alipanua uelewa wake wa uongozi wa kijamii, usimamizi wa biashara na mikakati ya kimataifa. Moja ya mafanikio makubwa ya Winnie ni kuanzisha kampuni yake ya ushauri wa mawasiliano Brickhouse Council mwaka wa 2017. Kampuni hii inajihusisha na mikakati ya mawasiliano, Teknolojia ya kisiasa, uuzaji wa chapa na msaada kwa kampeni ya kisiasa ndani ya nje ya Kenya. Kazi ya Brick House Council imewahi kufanya kazi na viongozi mbalimbali barani Afrika, serikali za nchi kadhaa, mashirika ya kimataifa na hata vilabu vya michezo, ikijenga sifa yake kama shirika lenye ufanisi mkubwa katika ushauri wa kisiasa na mawasiliano. Mwaka wa 2022, Winnie Odinga aliteuliwa na chama cha Orange Democratic Movement ODM na kushinda nafasi ya kuwa mbunge wa bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, akiwakilisha serikali ya Kenya. Nafasi hii inamruhusu kushiriki katika mijadala ya kanda ya Afrika Mashariki, kutetea maslahi ya vijana, kukuza ujumuishaji wa kidijitali na kukuza sera za kimkakati na kukuza maendeleo ya eneo. Katika nyadhifa hii, Winnie ameonyesha ari ya kuimarisha ushirikiano wa kikanda hasa kupitia masuala ya uhakika wa kidijitali, ujumuishaji wa kiuchumi, ushirikishi na vijana na haki za binadamu. Winnie Odinga ni mtu mwenye nguvu anayejulikana kwa bidii, ubunifu na msukumo kwa kijamii. Ingawa anaishi maisha ya umma, ameendelea kudumisha tabia ya kujitolea kwa jamii na kuhimiza vijana kushiriki katika siasa kwa njia ya ubunifu na kimkakati. Yeye tu mwanasiasa bali pia ni mbunifu wa teknolojia na komunikesheni, mara nyingi akisisitiza umuhimu wa uwekezaji wa kiteknolojia, elimu ya kidijitali na fursa kwa vijana hapa Afrika. Winnie Odinga anawakilisha kizazi kipya viongozi wa Kiafrika, vinu vya kisiasa, biashara. Anapambana kutetea haki za vijana, maendeleo ya jamii kupitia uzoefu wake wa kimataifa na mtazamo alioupata kupitia safari yake ya elimu na maisha ya kisiasa. Winnie ameweza kuchangia ukuaji wa siasa safi, mijadala ya kisiasa yenye ustaarabu na sera zinazoelekea mustakabali.